Mtazamaji, leo nina furaha kweli kweli kwa sababu nimeweza kukutana na msanii mkubwa na nikuibie tu siri kwamba nimeweza kuvizia vizia mpaka ratiba zake za kushuti nimeweza kuzijua, na serikali wameweza kuniamini, wamenishonea koti la suti na suti nzima kwa ujumla, wameweza kunisafirisha mpaka hapa niweze kuja kusimamia wasanii wanavyoshuti, washuti vitu vyenye maadili na wasikosee serikali, kwa sababu sanaa sasa hivi imevuka mipaka, inaonekana hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo sasa wameniagiza, kuna wasanii wamekuja kushuti shuti, wameniagiza nije kusimamia kama ripota wa serikali, nije kusimamia kila kitu kifanyike kwa maadili mazuri kabisa. Na nikuibie tu siri, waziri wa sanaa na michezo ameweza kuniibia tu siri, amesema kwamba atanihitaji ofisini kwake ili kusudi tukaweze kuongea mawili matatu. Kuna kaajira kidogo nataka aweze kunipatia. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kuzungumza. Unaona dada amechekelea, au tuongee naye? Dada, mambo mzima? Mwananchi ana maoni, mwananchi ana maoni. Mzima wewe? Ameomba namba yangu, umesikia? Ameomba namba yangu vizuri kabisa, amechekelea, ameweza kunipongeza vizuri kabisa. Amesema anaenda kununua mboga ili aweze kuja kunipikia kaugali kidogo. Nikwambie tu ya kwamba wananchi wamechekelea, wananchi wanapita pita wanachekelea vizuri kabisa, na kilichonileta hapa ni kuja kuongea na wasanii. Tuko na Mwarabu leo, tuko na Mwarabu wanataka kushuti, lakini ripoti ya serikali lazima ifike, na kama ripota wa serikali nitapita kila kona ili kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri kabisa, watu wananyooka kama sheria zetu zinavyosema. Sasa wamenituma nije nisimamie masuala ya sanaa yanafanyika vizuri bila kuvunja sheria za nchi. Kama ripota wa serikali nimeshaanza kuwasili, na bwana mkubwa nimeambiwa location ni hii, location ni hii, location ni hii, lakini tuone bwana mkubwa sio anaishi wapi, lakini nimeambiwa location ni hii, nataka niongee naye mawili matatu. Ni Mwarabu huyu bwana, anafanya vizuri kweli kweli na anafanya bwana mkubwa huyu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, tamamu khairi.
Bismillah.
Naam, naam. Mbona wewe sasa naashiriwa? Mbona naashiriwa?
Pilika foleni, si unajua huko Kawe huko foleni nyingi. Vipi lakini?
Kalaada kalaada, kila kitu naenda tamam kabisa, yani mambo taenda mazuri.
Shwari? Tamam. Mtazamaji umesikia bwana, hicho ni Kiarabu.
Naam.
Hicho ni Kiarabu bwana mkubwa. Kama hujui Kiarabu basi nikutafsirie tu kwamba bwana mkubwa tamam tamam, huyo maana yake ni mtu anasikia amevimbiwa, amekula mapapai mabichi, ameweza kuvimbiwa. Na tumefika hapa bwana mkubwa, ndio mlikuwa mnataka mwende mkashuti sasa hivi.
Sasa hivi yani tatoka kwa sababu wakati wa kushoot, wakati kazi.
Na serikali wamenituma nije nisimamie masuala ya maadili yanazingatiwa. Unajua mimi sasa hivi nimeajiriwa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha mambo yananyooka katika mstari kwenye masuala ya utamaduni wa nchi yetu, ili msiweze kuenda kinyume na nimeweza kuambiwa sheria zote ili niweze kuzisimamia.
Naam.
Mimi ndo msaidizi wa waziri wa sanaa na michezo.
Naam.
Bwana mkubwa, leo mna kitu gani ambacho mnataka mkatufurahishe nacho? Maana mnachekesha nyie, kitu gani leo mnataka mkatufurahishe nacho?
Leo takuja na story moja kali itaita ya Kishawi.
Ya Kishawi.
Ya Kishawi.
Sasa hiyo ni bonge la story. Mtazamaji, tujiandae kupokea kitu kikubwa kutoka kwa bwana Mwarabu Mandevu. Huyu bwana anachekesha, tumeona anafanya kazi na watu wengi, na leo location yupo na wasanii gani nikawahoji hoji na wenyewe.
Leo utakuwa na Akago 360 yule, utakuwa na akina Mwanya naye utafika, utakuja tutachukua makomediani wote new generation inakuwepo bana.
Aha. Mtazamaji, labda nikwambie tu ya kwamba kama hujaelewa hapo, amesema leo location atakuwa peke yake na mpaka baadaye atakuwa peke yake kwa sababu huyu jamaa ni mchoyo mchoyo. Wasanii wakija location hawalipi chochote na
Tasema nakuwa na new generation, takuwa na kizazi kipya. Sasa peke yake nakuja vipi?
new generation.
Naam.
Mtazamaji, nikwambie tu labda kama hujaelewa new generation maana yake ni majenereta yale yanayotumia petroli.
Takuwa na kizazi kipya, comedian ya kizazi kipya na kuwepo, mimi tataka wai.
Anaanza kuikosea serikali, maana yake anamkosoa anaripota serikali kwamba hajui Kiingereza, na kati new generation ni majenereta yanayotumia mafuta. Sasa anaanza kuikosoa new generation, ndo kizazi kipi?
Wewe ni ajichetua. Takwambia leo ofisini nakuwa ni ama comedian new generation nakuwa na kizazi kipya. Sasa wewe utasema majeneta nakuja vipi? Kwani umeme nakatika?
Nikajua amna tuna nini tu.
Takata kama mimi nawai. Tarudi sasa kwenye nani?
Tumalizie interview. Nikajua generator bana.
Tukirudi nyuma, unajua unafanya vizuri na unaenda sana mtandaoni, watu wanakufuatilia sana.
Naam.
Muonekano wako huko kitofauti na comedian wengine, na bila shaka mimi kazi zangu huwa unazionaona mtandaoni.
Naam, naam. Nakuona mara kibao safari moja utapigwa shupa ya hapa takufa ba.
Umeona?
Lakini naona nafufuka.
Mtazamaji, nikuibie tu siri, bwana mkubwa amenipongeza, amesema na kingine amekosea, amesema kwamba mimi nafanya kazi kanisani. Kweli kabisa, sidharau hizi, anaidharau serikali kusema kwamba mimi nafanyia kazi nafanyia kazi kanisani. Uliniona kanisa gani mkuu?
Takwambia nakuona ba wewe tamuoje mtu nakula tapigwa shupa ya kichwa na azimia. Sasa wewe utaona kanisani nafanya vipi? Wewe nakuona ba tapigwa shupa.
Mtazamaji, nikuibie tu siri, bwana mkubwa anafanya kazi vizuri kabisa katika mitandao ya kijamii na ana perform vizuri.
Naam.
Na namuona mbali kwa macho ya kawaida, namuona mbali kwamba atafika mbali huyu bwana mkubwa.
Naam.
Na kitu kingine ni kwamba watu wengi wanakuja kwenye game alafu wanakuja wanapoteana. Unadhani sababu ni nini?
Sababu mtu nyako, yani mtu nakuja kwenye game napotea. Nakuwa hakuna content kali, hakuna nini, mtu napotea. Kwa kama nataka fanya kazi, tajishanganya, taangalia watu tataka nini, watu nini nataka, tatoka mjini naenda.
Kweli bwana mkubwa ameeleza vizuri kabisa, amesema yeye aliweza kutoka mkoani na gari walikuwa wameleta maiti huku Dar es Salaam, aliweza kuja nalo kama lifti. Aliweza kuja bahati mbaya tu kwa sababu alikuwa hana nauli.
Tasikia mimi natokea Saudia mkoani nitatoka vipi? Mimi natoka Saudia nakuja Tanzania. Sasa takuja vipi na
Sasa mtazamaji ameshajichanganya. Huyu bwana mkubwa hana uarabu wowote, nikuibie tu siri, hana uarabu wowote, na hapa alipo anafanya biashara ya uganga na nikuibie tu siri, kitu kingine ni kwamba huyu bwana mkubwa anatumia madawa kuweza kushawishi wanawake, na serikali imeweza kulipiga vita hili jambo na
Tauliza wewe kwani natumwa? Wewe natumwa. Tauliza wewe natumwa.
Hamna.
Tarudi kwenye mada tanioji nini sasa?
Tunarudi kwenye mada.
Sasa mbona tasema mimi tana nini? Wewe natumwa najichetua.
Hamna.
Wala taakirna akili. Takushapa bakora.
Hamna, hamna, hamna.
Tarudi kwenye mada.
Sawa sawa.
Fanya haraka haraka nataka wai. Au katisha kipindi nitakatisha kipindi.
Hamna, hamna, hamna. Usiondoke, usiondoke, usiondoke.
Sasa tarudi kwenye mada.
Sawa, tunarudi. Umeona mtazamaji, kama alivyosema bwana mkubwa, na nikuibie tu siri, huyu bwana mkubwa ameweza kuninong'oneza kwamba hili jambo ni kweli kabisa, na yeye kazi yake kubwa ni kuwashawishi wanawake. Na nikuibie tu siri, serikali imeweza kupiga vita ngono za jinsia moja, na mimi kama ripota wa serikali nalisimamia hilo na kuhakikisha kuelimisha jamii ili kuweza
Mimi nitakuheshimu. Nitakuheshimu.
Sikusemi wewe.
Sasa tasema nini mambo ya ngono? Tafuata nini? Kwani hapa takuja kwa jana habari za ngono?
Wewe ndo unatumia dawa.
Tasema vipi kuhusu madawa? Takata kipindi, takata kipindi. Takata kipindi.
Anatumia dawa kuweza kuwashawishi mabinti, na akifika nao kwake anaanza kuwaingilia kinyume. Kwa hiyo huyu bwana mkubwa ni hovyo hovyo, na serikali inailipotia matukio haya live kabisa, ije wakamate washenzi wanaokuwa wanafanya hii tabia na kwenda kuwafunga na
Ripoti takuheshimu. Takuheshimu. Wewe utaongea vitu gani?
Ndugu, sasa hamna, hamna, hamna.
Sasa wewe nasema mimi sasa takutengeneza. Takupa unyayo na kutengeneza.
Hamna, hamna,
Wewe sina dharau. Kwa nini naleta dharau? Nani tanyanya madawa?
naomba, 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 naomba mchanga wangu.
Nani tanyanya madawa? Ataambia watu mimi nitashika na kazi gani? Tataka ambia watu.
Sawa, nawaambia la, naomba mchanga.
Taambia watu mimi nitafanya nini? Taambia kwanza afu nakupa mshanga wako. Taambia
Bwana mkubwa bwana, nikiongea ukweli utanipa mchanga.
taongea ukweli nakupa mshanga wako.
Unaweza ukaona unaniroga kweli.
La, takupa.
Unaniroga.
Taongea kweli, takupa mshanga wako na atulia.
Kwani kwenu wapi kabisa? Zanzibar wapi?
Tajua endapo naongea ukweli. Taambia Watanzania ukweli.
Mtazamaji, bwana mkubwa naona kumeshaanza kuchangamka.
Naam.
Huyu bwana mkubwa amechukua mchanga, amechukua unyayo wangu, lakini sasa na nini sasa?
Taongea ukweli nakupa mshanga wako.
Sawa.
Waambie Tanzania ukweli.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo niwaambiaje kwamba wewe
Taambia mimi hapana husika na hizo mambo, ataambia kila kitu.
nikwambie tu mtazamaji kwamba hii ilikuwa ni ripoti tu ya kawaida kwa ajili ya kuelimisha watu wanaokuwa wanafanya vitendo ambavyo sio vizuri kwa jamii, wanakuwa wanaendeleza masuala ya mapenzi ya jinsia moja ambayo sio vizuri kabisa, na ripota wa serikali imeajiriwa kwa ajili ya kupiga vita ushenzi unaokuwa unafanyika ili tuweze kwenda sawa, nchi iweze kwenda mbali zaidi.
Naam. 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 Naam.
Na huyu bwana mkubwa na matukio yake, lakini hamna, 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 hamna.
Tamalizia mguu yote. Tamalizia mguu yote.
Kameraman, kimbia, kimbia.